Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. E bwana, siku ya hii leo Simba wana jambo lao. Simba wanakwenda kutangaza mambo kadhaa, mambo ambayo yatakwenda kuwarudisha kwenye morali mashabiki wa klabu hiyo. Siku ya jana klabu ya Simba iliweza kupost kwamba watakuwa na mkutano na waandishi wa habari siku ya hii leo majira ya saa 4:30 za asubuhi. Ya maana kwamba kwenye mkutano huo na waandishi wa habari watakwenda kueleza baadhi ya mambo ambayo wanakwenda kuyafanya. Tunafahamu ndani ya msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba mambo hayajawa vizuri, hasa pia siku chache zilizopita tuliweza kuona namna ambavyo walitolewa kwenye mashindano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na hapo ndipo ambapo Simba wakaamua kukaa kwenye kikao kizito ambacho kiliamua kwamba kocha mkuu aweze kuondoka ndani ya klabu hiyo, yani Pablo Franco, lakini pia pamoja na kocha wa viungo ndani ya klabu hiyo. Sasa hapa kuna mambo ambayo ninakwenda kuyagusia ambayo klabu ya Simba watakwenda kuyaeleza kwenye mkutano huo wa waandishi wa habari, lakini pia moja ya sajili ambazo tayari wameweza kuzikamilisha utakwenda kufahamu hapa. Moja ya vitu ambavyo vinatazamwa na klabu ya Simba kwa hivi sasa ni kuweza kuboresha klabu, yani ndani ya timu, lakini pia kufanyiwa mabadiliko baadhi ya maeneo kwenye uongozi baada ya bodi kukaa chini na kutafsiri ni wapi ambapo waliferi, hivyo watafanya mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo ya utawala kwenye klabu hiyo. Lakini pia klabu ya Simba tayari imeamua ni nani ambaye anastahili kuja ndani ya klabu hiyo, ya maana kwamba kumleta kocha mkubwa ndani ya bara la Afrika ambaye amekuwa na historia kubwa, hivyo wataweza kumtangaza siku yoyote kuanzia sasa. Lakini pia klabu ya Simba imepanga kuondoa baadhi ya wachezaji ndani ya klabu hiyo, hasa pia wazawa tayari wamewekwa wazi ni nani na nani ambaye ataondoka, lakini pia wachezaji wa kigeni, hasa upande wa wachezaji wazawa, Gadiel Michael anatajwa kuondoka, Erasto Edward Nyoni, lakini pia Jimson Mwinuke atatolewa kwa mkopo, ni kutokana na taarifa ambayo wametoka kuielezea. Lakini pia kwenye upande wa klabu hiyo, taarifa ambayo imetoka huko nchini Uganda ni kwamba klabu ya Vipers ambao wameweza kuonesha kiwango cha hali ya juu huko nchini Uganda, mshambuliaji wake ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu Manzoki, ni kwamba taarifa kutoka huko nchini Uganda zimeeleza kwamba klabu ya Vipers imeweza kumuuza mshambuliaji huyo kunako klabu ya Simba kutokana na makubaliano ambayo walikubaliana. Na hapa nitawaletea video ambayo inamuonyesha mchezaji huyo Manzoki, kiwango chake, lakini pia ubora wake ni wa namna gani. Je, Simba watakwenda kunufaika na mchezaji huyo? Utakwenda kufahamu hapa. Lakini pia kama ambavyo nimeweza kueleza siku ya hii leo majira ya saa 4:30, kaa tayari uweze kufahamu ni nini ambacho pia wataweza kuelezea klabu ya Simba. Mimi nimegusia tu maeneo kadhaa kwenye uboreshaji wa timu, lakini pia kufanya mabadiliko kwenye maeneo ya uongozi wa klabu hiyo, ili mradi waweze kufanya vizuri kwa msimu ambao unafuata. Kwa upande wako wewe shabiki wa klabu ya Simba, wewe shabiki wa soka, wewe shabiki wa mpira wa miguu, unadhani Simba inastahili kufanya maeneo gani, yani maboresho, ili klabu hiyo irejee kwenye ubora ambao wameuonyesha kwa misimu minne? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine.